Wasallam yeye kaja na nuru moja, kuondosha viza vyote vya ujahili, na katupa miongozo. Sasa hivi watu wa kidunia pande zote sana, si hapa tu, kote mpaka Ulaya, Afrika Mashariki, Afrika Mashariki na Kati, sehemu nyingi sana, mpaka Khaliji au Gulf, kila mmoja anatizama pato lake litaingiaje kwenye pato la taifa, vipi litapiga hatua. Sasa miongoni mwa hatua za dunia zilizotizama na wajumbe mbalimbali kwenda kuhudhuria kukutana na watu wanaojifanya kwamba wao ni wainuaji uchumi, wengi wamesema kwamba utalii una faida kubwa na tija, na mpaka kuna watu wanazuoni nao hawajatafakari katika hizo dunia au katika lile taifa ambalo linalohimiza kuhusu utalii, halikukaa nalo, au wanazuoni hawakukaa katika taifa lile au katika mji ule wakadiskasi utalii wa aina gani tunaingizwa kupigia kampeni na debe, na kila mmoja akafanya takallaf ya kujikalifisha kuitoa aya au kuitoa hadithi ambayo ya kuridhisha watu waliompa oda hiyo. Sasa utakuta wale wanazuoni kama hawajajitizama na kutizama mbele na kuwasoma watu hao wanaojiita demokrasia, na watu wa demokrasia dunia nzima, wao kawaida hawana dini, hatima yake wataingia kwenye mtego, au wanaingia kila dakika kwenye mitego, alafu kuja kunasuka kwake shida, na kitakuwa kishawekwa hoja na dalili kwa waliokuwepo na kizazi kijacho. Watasema shekhe fulani alikuwepo kwenye kikao hichi, shekhe fulani alihudhuria mkutano fulani, na shekhe fulani alialikwa na shekhe fulani kutoka sijui anaitwa kimataifa, sijui wa international, sheikhul alamia, sijui. Basi sasa hivi kutasikia kuna shekhe sijui wa kimataifa, alafu kuna shekhe sijui wa kitaifa, alafu kuna shekhe wa nani anaogawa hapa? Mwanachuoni ni mwanachuoni tu, na ndio maana sote tukaambiwa tuwaheshimu wanachuoni bila kujali huyu mwanachuoni anatoka wapi. Leo suala la kuheshimu mashehe au wanawazuoni limeondoka. Ndio maana leo yani mtoto kama mimi sioni tabu kumshambulia labda shekhe fulani ambaye anajulikana kielimu, aidha kwa hoja yake huyu mimi sikuridhika nayo, kwamba mimi msimamo ni fulani, kwa hiyo atamtukana hajali kama yule, hata kama ni shekhe wake. Hayo tunayashuhudia hata kwenye mitandao mbalimbali, na mitandao ndio kwenye sehemu ya watu kujitangaza na kutukanana na kukashifiana, huku vijana wanaharibikiwa elimu ya dini hawana. Kuna watu kukoga janaba hawajui mpaka sasa, kukoga hedhi hawajui mpaka sasa, hawajui hata kuswali kwao hawaswali mpaka sasa, hata mimi mwenyewe kutia udhu mpaka sasa sielewi. Hakadha watu wanabaki kutukanana, hishma, tauqiru ulama haipo. Kwa hiyo mtu leo ni tabu. Wewe tizama zama hizi zilizojaa pombe na uzinifu, kwamba uzinifu ni halali na pombe ni halali maadamu una kibali. Eti atatoka mtu hamjui hata mudhafu ilei, ukimfuatilia kwenye zile klipu zake mudhafu ilei huyu utaona anamtia dhumma au fataha. Siku ya kwanza ndio umekosea, siku ya pili, siku ya tatu utamkuta kwamba hapa nahau haipo. Mudhafu ilei kakwambia nani wewe, akatiwa dhumma au akatiwa fataha. Mudhafu ilayhi ni majruru daima, wa kullu ma jaa ayun wa kullu ma jaa kullu ma jaa baada kulli jurra daima wa halumma jara. Watu nahwiyun wanakwambia kila kinachokuja baada ya kullu na kila kinachokuja baada ya ayun, kullu bid'atin dalala. Utakuta kwambia mtu kullu bid'atun, ala wapi? Ina maana kwanza arudi akapige goti asome lugha. Ndio maana Abu Hanifa mwanachuoni mkubwa sana rahimahullahu ta'ala alayhi, wajaala Allah subhanahu wa ta'ala mathiwahu jannat al-firdaus.